Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende, Facebook Leonard Mwantende. Huyu ndiyo Mwamvua Mrisho Mashu, mwanamama mwanaharakati aliyekuwa anasubiria kuvaa ufirst lady. Twende sambamba. Mwanaharakati mwingine mwanamama aliyetokea hapa kwetu Mzizima na ambaye amefanya mambo mengi makubwa ya kukumbukwa kwenye mapambano ya kutokomeza utawala dhalimu wa Malkia Elizabeth wa Kiingereza. Huyu ni mwanamama yetu Bi Mwamvua Mrisho Mashu maarufu Mama Daisy. Mwamvua Mrisho Mashu alikuwa ni mke wa hayati bwana mkubwa wetu Abdul Wahid Christ Sykes, aliyekuwa kiongozi wa kwanza kabisa kuasisi harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika kabla ya ujio wa Mwalimu Nyerere wa Butiama. Bila shaka yeyote, Mama Mwamvua alishuhudia na wakati mwingine kushiriki kwenye vikao vile vya siri na dhahiri vya kujadili mustakabali wa mapambano dhidi ya mkoloni vilivyokuwa vikifanyika kutwa na kucha ndani ya nyumba yao, kwani wadau wakubwa walikuwa ni wale kina Sykes watatu, Abduli Wahid mumewe, Ali na Abbas shemeji zake, na yeye akiwa mhudumu mkubwa wa wageni kwa kuwapatia chakula na vinywaji pale vilipohitajika. Mazungumzo ya aina ile yalikuwa yakichukua muda mrefu kumalizika, kwani watu kama Mwalimu Nyerere walikuwa wakija mwishoni mwa juma tu, akitokea Pugu ambako kwa mazingira ya zamani ni mbali kwelikweli. Dossa Azizi aliyekuja kuwa rafiki wa karibu wa Mwalimu ndiye aliyekuwa na jukumu la kumrejesha Pugu siku siku ili awahi kazini asubuhi. Waswahili wanamsemo kwamba unapokaa chini ya muwaridi lazima unukie. Akiwa mke wa kaka mkubwa na ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wa iliyokuwa AA baadaye TAA na baadaye TANU, alikuwa na nafasi kubwa ya kujua hili ama lile lililokuwa likitayarishwa kupeleka mbele mapambano. Ni dhahiri basi kama kusingekuja kutokea mabadiliko mbeleni katika mapambano kwa kubadilishana uongozi wa juu, mama huyu ndiye angekuwa first lady wetu kabla ya Mama Maria Nyerere, mke wa Mwalimu. Nilimfahamu Mama Daisy kwenye miaka yangu ya utoto nilipokuwa nikiongozana na rafiki yangu kipenzi wa utotoni hayati Christ Abdul Wahid Sykes ambaye alifariki dunia mwishoni mwa mwaka jana. Marehemu Christ Sykes aliyekuwa mtoto wa pili wa Bi Mwamvua kuzaliwa, wa kwanza alikuwa ni Halima Mselemi Mlangwa, mke wa aliyewahi kuwa kada mashuhuri wa CCM hayati David Mlangwa. Akafuatia Daisy Sykes Buruku ambaye kwa sasa anaishi na mumewe raia wa Uganda kule Kampala. Dada Daisy amekuwa mwalimu mkuu kule Uganda kwenye vyuo mbalimbali kwa muda mrefu kabla hajajiunga na shirika la UNHCR la kuhudumia wakimbizi kule Geneva, Switzerland. Watoto wengine wa Mama Daisy ambao walikuwa mashuhuri hapa Dar es Salaam ni Omali na Adam Sykes ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Dada Daisy amekuwa mwalimu mkuu kule Uganda kwenye vyuo mbalimbali kwa muda mrefu kabla hajajiunga na shirika la UNHCR la kuhudumia wakimbizi kule Geneva, Switzerland. Watoto wengine wa Mama Daisy ambao walikuwa mashuhuri hapa Dar es Salaam ni Omari na Adam Sykes ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Mama Daisy anatajwa kwamba ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na watu wengine kama Bibi Titi, Hawa binti Maftaha, Sakina Arabu, Asha Ngoma katika kuanzisha chama cha TAPA, Tanganyika Parents Association, na UWT, Umoja wa Wanawake Tanganyika. Vikao vilivyokuwa vya mwanzo vya kuanzisha vyama hivyo inasemekana aliviitisha yeye na kufanyika uwani nyumbani kwao Agrey Street. Hakuna asiyejua umuhimu wa UWT na mchango wake katika maendeleo ya wanawake hapa nchini. Chini ya mwenyekiti wake wa mwanzo Bibi Titi Mohamed, UWT kiliweza kuwaunganisha wanawake wa taifa hili kutoka makabila na dini mbalimbali, wakawa kitu kimoja kabla na baada ya uhuru kupatikana. Baada ya kuanzishwa kwake, nimemshuhudia Bi Mwamvua Mrisho akidumu kuwa mwenyekiti wa taasisi hiyo muhimu kwa mkoa wa Pwani na baadaye Dar es Salaam Kwa muda mrefu sana. UWT ilianza udugu na vyama vya wanawake kutoka nchi jirani Afrika na dunia nzima kwa ujumla, kikihudhuria kwa kupeleka ujumbe kwenye mikutano mingi ya kimataifa na hivyo kujenga uhusiano wa kubadilishana mawazo na fikra kutoka kwa watu wa mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Viongozi waandamizi wa UWT wakati huo akina Bibi Titi, Sofia Kawawa, Lucy Lameck, Getruda Mongella, akiwemo na mama yetu Mama Dais, walikuwa wakipigana vikumbo tu na manguo yao ya vitenge na batiki walivyonunua kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika, hasa zile za Afrika Magharibi na Zaire, walikohudhuria mikutano mbalimbali. Mchango wa chama cha TAPA katika kuleta maendeleo kabla na kabla ya uhuru. TAPA kilitumika kama chombo kilichokuwa kikitetea maslahi ya watoto wa Kiafrika kwenye shule za kibaguzi za serikali ya Kiingereza chini ya mwenyekiti wake wa mwanzo Mzee Waziri Simba Waziri, baba yake brigedia mstaafu wa JWTZ Simba Waziri. Chama cha TAPA kiliweza kujipenyeza na kuwamo kwenye kamati za wazazi za mashuleni ambako walimudu kupunguza madhila na manyanyaso miongoni mwa wanafunzi wa Kiafrika. TAPA pia katika kipindi hicho cha ukoloni kuelekea kujitawala kiliweza kuanzisha na kuziendesha shule zake wenyewe na kwa hiyo kutoa mchango mkubwa sana katika kuwasomesha watoto wa maskini ambao walikuwa wakitengewa shule chache sana bila kujali kwamba wao ndio walikuwa wengi. Miaka kadhaa baada ya uhuru kupatikana, wanafunzi waliweza kuchaguliwa kwa wingi kutoka katika shule za TAPA na kujiunga na zile za serikali, na hivyo kukawa na ongezeko kubwa la watoto wa Kitanganyika kupata elimu ya juu kutokana na juhudi za wazee wao na sio serikali. Kulikuwepo na kampeni kwamba kila palipokuwepo na tawi la TANU basi pia ianzishwe na shule ya TAPA. Mwaka wa 1965 mwandishi huyu alijiunga na shule ya sekondari ya Mtakatifu Joseph pale Forodhani, Dar es Salaam kwa mafunzo ya sekondari. Miongoni mwa wanafunzi wapya walikuwamo pia waliopitia shule za TAPA. Mmoja wao ni marehemu Idi Omari Machupa ambaye alipata kuwa kocha wa mpira wa miguu na kufikia kuwa mmoja wa wakufunzi wa makocha wa mchezo huo. Mmoja wao ni marehemu Idi Omari Machupa ambaye alipata kuwa kocha wa mpira wa miguu na kufikia kuwa mmoja wa wakufunzi wa makocha wa mchezo huo hapa nchini wakati wa TFF ya Leodegar Chilla Tenga. Mwingine alikuwa ni Shabani Mohamed Manda ambaye alikuja kuwa mwalimu mzuri na kufikia kuwa mwalimu mkuu wa shule mbalimbali hapa nchini. Hali ilikuwa hivyo takribani kwa nchi nzima, na popote kwenye shule ya TAPA uniform, sare za shule yake ikawa ni bendera ya TANU, kijani, njano na nyeusi, wakati watoto wenye shule nyingine wakiimba nyimbo za kishule shule zile zenye mahadhi ya kipambio pambio na za happy birthday to you. Kwenye shule za TAPA watoto waliimbishwa nyimbo za kimapinduzi na za kuwasifu viongozi wakuu wanaopigania uhuru au za kuwaponda wale walioko kwenye vyama vya upinzani kama Kasanga Tumbo, Zuberi Mtemvu na Shehe Hussein Juma. Hebu basi angalia mashairi haya ya wimbo huu wa shule ya TAPA wa Kizaramo. Tumbo kibaraka, Kambona jenga kambi Ukonga, Mtemvu ino kolonda kukomaisi, Tumbo mbozi hakolonda kukomaisi. Sasa utaona ni kwa namna gani watoto waliaminishwa kwamba wapinzani hao hawakuwa wapigania uhuru bali walikuwa ni vibaraka wa wakoloni tu, na hivyo kumtaka aliyekuwa katibu mkuu wa TANU wakati huo akajenga jela Ukonga na vibaraka hao wajinga wakafungwe na kufia humo. Kazi nyingine kubwa aliyoifanya Bi Mwamvua Mrisho Mashu katika uongozi wake kwenye harakati ni kuanzisha tawi la TANU la kata ya Mibaruani Wireless kule Temeke mwisho, nyumba ya tatu tu kutoka ilipo nyumba yake The Blue House, mtaa wa Mji Mwema. Alidumu hapo, wengine wakimfanya mwenyekiti wao moja kwa moja, akichaguliwa kwa kura nyingi kila mara. Wakati wa utawala wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, Mama Mwamvua alichaguliwa na rais kuwa kwenye tume ya rais ya kukadiria kodi za majumba na kusuluhisha migogoro baina ya wenye nyumba na wapangaji, Tanzania Rent Tribunal Board, pamoja na kamati ya ugawaji wa nyumba za msajili wa nyumba na NHC.
Mwandaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Facebook Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Tukutane katika sehemu ya pili ya makala hii.